Uongozi wa walimu wa shule ya sekondari Viziwi mkoani Njombe umelia na mtaala uliopo hivi sasa, wakisema umekuwa kikwazo kwa wanafunzi wao kufaulu, hali ambayo imewafanya watahiniwa wote wa kidato cha nne shuleni hapo kupata alama 0 katika matokeo yaliyotangazwa hivi karibuni na Baraza la Mitihani la Taifa, yani NECTA. Wamesema suluhisho pekee la kupata matokeo mazuri ni kubadilisha mtaala uliopo unaojumuisha kundi la viziwi na wanafunzi wasio na changamoto yoyote. Emmanuel Kalemba amefika shuleni hapo.
Ikiwa ni siku chache zimepita tangu Baraza la Mitihani kutangaza matokeo kidato cha nne kwa mwaka 2017, ambapo wanafunzi wote 21 wa shule hii maalum ya Viziwi wamepata alama 0. Nimefika shuleni hapa na kuzungumza na walimu kuhusu matokeo hayo.
Ni kweli tunafundisha, lakini tunafundisha kama wanaosikia, tunakuja tunachola, hawezi kufanya na wakaona.
Ni bora ukatengenezwa mtaala husika unaowafaa hawa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia, ili na wao watakapokuwa wanapimwa wapime kulingana na mtaala wao.
Mmoja wa wanafunzi asiyesikia lakini mwenye uwezo wa kuzungumza, nimemuuliza swali lililotafsiriwa kwake na mwalimu kujua ni mazingira gani wanayofundishwa na kujifunzia, lakini pia nimepata wasaa kuzungumza na mzazi mwenye mtoto shuleni hapa.
Mfano insha hatuwezi. Alafu la pili, sisi viziwi inatakiwa tukae darasani dakika 40, sio dakika 80 kuanzia asubuhi mchana mwisho dakika 80 haiwezekani. Kwa sababu sisi tukikaa darasani muda wote tunatumia kuangalia tu, kuangalia tu. Kwa hiyo macho au mishipa ya kwenye macho inakuwa inauma.
Watambue kwamba hili ni tatizo ambalo limewakuta katika kisaikolojia yao, kwamba hawana uwezo kama watoto wengine wa kawaida ambao tumewaunganishia mtaala mmoja, jambo ambalo serikali ilipaswa itenganishe hii mitaala ya hawa watoto.
Naye mkurugenzi wa shule anasema matokeo yote ya kidato cha nne yamekuwa duni tangu kuanzishwa kwa shule hii, na wameshachukua hatua za kupeleka mapendekezo sehemu husika, lakini hawaoni utekelezaji.
Wanahitaji kureview na kutengeneza mtaala unaokidhi haja za hawa walemavu. Na kwa maana hiyo mfumo mzima wa ufundishaji na ujifunzaji unatakiwa utazamwe kwa upya.
Afisa elimu wa sekondari katika halmashauri ya mji wa Njombe anasema changamoto inaanzia katika ngazi ya shule za msingi, lakini pia ametaja suala la umri mkubwa kwa wanafunzi, akitolea mfano mwanafunzi kwa mwaka uliopita aliyekuwa na umri wa miaka 26.
Pengine sasa tuje kwenye aina ya mtihani wanaofanya na usahihishaji, kwamba huyu sasa asiandaliwe mtihani unaolingana, unakuwa sawa na wanafunzi wengine ambao wanasikia na wanaona. Aina ya maswali, lakini vile vile na idadi ya maswali.
Kutokana na matokeo mabaya ya shule hii ya sekondari Viziwi, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Joseph Kakunda akiwa bungeni mjini Dodoma amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Njombe kufanya uchunguzi wa matokeo hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli pia kwamba shule hizi hazina vitendea kazi pamoja na walimu wa kutosha, na matokeo yake hata ufaulu wa watoto umekuwa ukitia shaka. Tatoa mfano shule ya sekondari ya Viziwi Njombe ambayo matokeo ya form 4 ya mwaka uliopita shule nzima wamepata division 0.
Nashukuru amerejea kauli yangu kwamba agizo hili la kila halmashauri kuwa ana angalau shule moja ya ambao watasoma watoto wenye mahitaji maalum. Na napenda kumhakikishia kwamba agizo lile lililotolewa tangu mwaka jana lilienda sambamba na maagizo kwamba wahakikishe shule hizo zinakuwa na vifaa na vitendea kazi pamoja na walimu ambao watawafundisha hawa watoto.
Mtazamaji, shule hii ya sekondari ya Viziwi imeanza miaka 12 iliyopita, na kwa taarifa tu ni kwamba miaka yote imekuwa ikitoa matokeo hafifu katika mitihani ya mwisho ya kidato cha nne. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.